Karibu Tuzo Online.
Kikosi cha Yanga kikiwa kinaingia uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya mazoezi, lakini kesho ikiwa ni kesho kutwa, ikiwa ni siku ya Pacome Day, AZIZ KI ambaye ni rafiki wa Pacome walikuwa wote kule ASEC Mimosas, na yeye kwa kuwa ni siku ya Pacome unamuona hapo akiwa ametia zake bleach ile kama Pacome ambavyo huwa anafanya kwenye kichwa chake, akionyesha kwamba anamsapoti rafiki yake. Na utakumbuka pia siku ya AZIZ KI ilikuwa imefika, lakini pia Augustine Okrah yeye pia unaona kichwani akiwa na bleach, na ukimtazama pia Djigui Diarra golikipa wa kikosi cha Yanga naye ametia bleach kichwani kwa maana ya muonekano wake ule ameufanya kama ambavyo Pacome Zouzoua huwa anaonekana, na hii inaonyesha pia kwamba kile ambacho wanakifanya mashabiki wa Yanga nje ya uwanja kwa maana ya kuweka muonekano wa kipacome Pacome, basi na wachezaji wa Yanga pia wanasapoti hicho kitu, na ndio maana tunakiona kwa Djigui Diarra, Augustine Okrah ambaye toka amerejea amekuwa na staili hiyo pia, lakini pia Stephane AZIZ KI ambaye naye anaonekana kuwa na muonekano huo. Lakini upande wa pili pia mashabiki wamejitokeza siku ya hii leo, huku mazoezi ya Yanga wakati akiwa yanaendelea, basi na wao wamekuja kuanikiza kuonesha wapo tayari kuwapa hamasa wachezaji ili waende wakafanye vizuri. Profesa Master Gamondi kama ambavyo anamuita yeye, aliwahi kupinga hadharani akisema kwamba hafurahishwi na hizi siku ambazo muda wa mechi basi unaona inaitwa siku ya mchezaji fulani, mchezaji huyu, mchezaji huyu, yeye hafurahishwi. Lakini Ali Kamwe wakati anatangaza kwamba itakuwa ni siku ya Pacome alisema kwamba ameongea na benchi la ufundi, viongozi, wachezaji na wao wakaona inafaa kuitwa Pacome Day. Tumemwona AZIZ KI, tumemwona Djigui Diarra, tumemwona Augustine Okrah, ni miongoni mwa wachezaji ambao vichwani mwao wametia blichi, lakini pia kikosi cha Yanga hapa kinajiandaa kwa ajili ya kuingia uwanjani kwa ajili ya mazoezi. Maxi Nzengeli mwamba huyo hapo naye anaingia uwanjani kwa ajili ya mazoezi, lakini pia viongozi mbalimbali wa Yanga wapo hapa, uongozi upo wa kutosha, na unaona Stephane AZIZ KI akiwa anapiga stori kidogo pale na Engineer Hersi akipiga stori mbili tatu. Je, wananchi watafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi dhidi ya Mwarabu ambaye naye anautafuta ushindi kwa udi na uvumba? Lakini pia siku hii ya Pacome Day itakuwa ni siku ya aina gani? Ni tayari imeonekana kuwa na mvuto wa aina yake nje ya uwanja. Naam, na anayekuja hivi sasa mchezaji mwingine pia ambaye ameweka kama Pacome ni Kouassi Yao Yao, beki ya kulia ya klabu ya Yanga, naye anamsapoti rafiki yake, wametoka pamoja katika klabu ya ASEC Mimosas. Lakini kesho ni siku ya Pacome, basi naye kichwani ametia blichi kuonekana kama Pacome. Idadi ya wachezaji hawa ambao wana muonekano huo inazidi kuongezeka baada ya kumuona huyo Yao Yao, lakini mwenye siku yake mwenyewe ni huyu hapo Pacome Zouzoua, anaingia na mashabiki wanaimba Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua. Mwamba huyo hapo akiwa na blichi yake na anawapa hai mashabiki kwamba nimesikia hicho ambacho mnakihimba hapo. Pengine anawapa salamu kwamba nitaenda kuhakikisha na pia uwanjani. Hiki.
Ambacho wamekifanya wachezaji wa Yanga pengine kitamuongeza nguvu zaidi Pacome Zouzoua kuelekea katika mchezo huo wa siku yake Pacome Day, ama mambo yatakuwaje? Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment.